Serikalini. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wameomba mara moja kuacha tabia kuendesha magari ya kiserikali wakati si jukumu lao.
Popo huyo ambaye amejikuta akishuka na kung'ang'ania kudrive gari ambayo sheria haimruhusu ya udereva. Hivyo basi amekutwa na popo huyo ambaye ni dereva na kung'ang'ania na kukataa kata kata. Hakuna kukalia kiti cha dereva, sheria haimruhusu kabisa. Popo Mombasa.
Popo vipi jamani, nilikwambia Mombasa nimeenda kucheza kibao kata mpaka usiku nimelewa. Nileo funga sijitambui kwa mambo yanaendelea hata sijui mbona naenda kuna nini?
Tukapime. Rangi mkono mmoja tunapima.
Wa pili tunang'alisha.
I call you when I need you, and my heart's on fire.
Amia sitile kule.
Nasema
Amia sitile kule.
mi dereva. Boss.
Amia sitile kule. Fungua.
Wapi?
Fungua mlango.
Bosi, wewe sisi yako hii.
Amia sitile kule, siti yangu imekuja hivyo nimeandikwa nikae pale.
Mi dereva.
Na mimi nani?
We bosi.
Amia sitile kule, mimi si ndo nakwambia sasa.
Sasa DC, wewe unatakiwa ukae kule mimi nikuendeshe.
Nisikilize mimi, wewe toka tunatoka kule kilomita zote 300.
Sawa.
Naona unasinzia. Kwa hiyo tuhatarishe usalama kisa mimi sijaruhusiwa kuendesha gari.
Yaani kibali.
Amia sitile, kibali cha nini?
Nahamia kule lakini naomba kibali cha kudrive gari ya serikali.
Kibali cha nini? Wewe mbona unanishangaza wewe?
Hamna kushangazi bosi.
Nani kakutafutia hii kazi?
Wewe ndio umeniteua mimi nikuendeshe.
Mimi ndo niliambiwa na rais nimchague mtu ambaye ataniendesha.
Sawa, nakuelewa.
Nimekupeleka NIT, umepata klasi C.
Sawa. Sawa. Kuelewana tunaelewana.
Wewe huu mwaka wa 10 unaniendesha, si ndio?
Sawa, wewe ndio umeniteua.
Na kuomba hamia pale tena, na kuomba mimi sistahili kukuomba.
Sawa basi, pamoja na hayo yote, naomba kibali uendeshe gari.
Kibali cha nini wewe?
Kibali cha kudrive gari, mimi dereva nina kibali.
Hivi tunachobishania nini hapa?
Sawa. Hapa hakuna kubishana.
Mimi ni nani?
Wewe ni mkubwa sana, mkuu wa wilaya.
Unajua mkuu wa wilaya ni nani?
Ni rais hiyo.
Tunateuliwa na rais.
Sawa.
Alafu sisi ni marais wa wilaya. Hapa mtu akija akiniona hapa nagombana naye satanishangaa mimi.
Sawa, lakini sio kugombana.
Ah, hebu sogea kule.
Mimi mkubwa, sikiliza nikwambie.
Sogea kule. Hebu fungua. Utaki? Wewe nipe kauli moja, utaki?
Mimi sio kwamba sitaki sheria iniruhusu kukupa gari.
Basi sogea kule. Ndio utaki. Unakubali unakataa?
Sheria iruhusu wewe steering mikono yako kugusisha hapa. Sheria sio mimi.
Nasemaje? Wewe si unaniendesha mimi? Mimi mwenyewe ndo nataka sasa ukae kule nijiendeshe. Wewe unalala toka kule naona unalala.
Mkubwa. Tatizo kwangu kulala.
Kilomita 300 zote unasinzia, tunaenda pembeni.
Kwangu ni madoido tu kulala, sio kwamba nalala usingizi fofofo.
Unahatarisha usalama wangu na chombo cha serikali. Hamia kule nimesema.
Huko tunapoenda kote sheria iruhusu kweli, sheria iruhusu.
Naomba uhamie kule. Toa lock. Tunabishana.
Hatubishani ila sheria.
Tunabishana.
Hapa hatubishani kweli.
Ngoja, tuelewane kitu kimoja. Mimi dereva wangu nani?
Mimi hapa, wewe mkuu wa wilaya, mimi kuhamia kule haiwezekani, sheria niruhusu niliyopangiwa.
Wewe bosi wako nani? Hamia siti ile kule. Sawa. Sawa.
Mkataba.
Sawa.
Mkataba kweli, nakuheshimu sana. Wewe ni mkubwa wangu wa kazi.
Mimi nimeshatoa mzigo wangu. Sasa sikiliza. Wewe si unang'ang'ania kuendesha gari?
Sing'ang'anii kwamba wizara.
Nipe niendeshe. Bado kilomita 10, lete nimalizie mimi.
Wizara niruhusu. Namalizia huku nasinzia hivyo hivyo, tutaenda.
Sawa. Sasa sikiliza. Kuanzia leo hapo utamuendesha mama yako. Utamweka siti ile kule.
Wewe
Mimi nani? Mimi nachukua, mimi naenda wizarani nachukua gari nyingine namtafuta mtoto wa mjomba wangu atakuwa ananiendesha.
si una dereva wako mimi.
Wewe unataka tushindane?
Wewe unataka kung'ang'ania kuendesha?
Wewe unataka tushindane? Wewe mbona unang'ang'ania gari? Gari yangu mimi ndo mkuu wa wilaya. Gari yangu na wewe umepewa dereva, ni mimi nimekuchagua.
Sawa. Sheria iruhusu baba.
Sasa sheria hiyo utamwendesha mama yako kwenye sheria hiyo hiyo, irekebishe, muendeshe mama yako.
Sawa. Mimi naipeleka wizarani.
Wewe unataka yani sio wizarani, peleka hata kwenye kaburi la mizimu.
Naipeleka wizarani gari nairudisha.
Wewe unataka tubishane? Gari hiyo hapo baba.
Hatubishani.
Kwanza leo mkuu wa wilaya wewe.
Sasa mimi nifanyeje?
Sasa nini?
Kilomita 10 mbali kwa miguu. Kubwa.
Wilaya wewe leo.
Hamna. Njoo bwana tuondoke. Kubwa.
Alo kakamoka na anatembelea pale TZ 11, umeona? Anatembea kwa mguu babu TZ 11.
Sasa wewe unacholaumu nini hapa?
Sio kulaumu, mimi nachekelea afadhali. Unajua nini nikwambie kitu?
Acha kucheka.
Baadhi ya viongozi walikuwa ni kila wanapokuwa na jukumu. Eh bwana, wataka kila kitu wafanye wao. Sasa leo hii wewe ushakuwa kiongozi, unatakiwa uendeshwe. Unataka kung'ang'ania msikani wa nini?
Lakini nikwambie nani Popo?
Ah, niite kiboga nayo sinadi.
Haya sawa. Lakini yule sikamwona kachoka. Unajua mtu kanae karibu unajua kabisa huyu hayukoje, amefanyaje.
Licha ya kuchoka, sasa nitakwambia kwamba yule kiongozi kangaendesha yule msikani kaung'ang'ania, akija kugonga ataonekana ni dereva.
Sasa yeye si bosi wake atakuwa mwachie.
Wana tabia kuluka wale, anasema dereva ndo kanigongesha kwenye mstimu, ndio tabia yao.
Sasa sikiliza, ndio maana hata nani yule kibungo yule mwenye kibungo alikuona ulishapoteza network.
Habari ya tatu. Babu unaniangalia, niangalie vizuri babu. Nayajua maisha yako A to Z babu. Unyenyevule kivure ndio ule babu. Maisha ya manamba ndio style yako. Bila mikiki huwezi kutia riziki. Habari ya tatu. Kwenye burudani za wasanii. Wasanii wameombwa kuacha tabia yao ya kujikuza pindi wanapopata mafanikio kidogo, halafu starehe kwa wingi.
Popo huyo ambaye amekutwa live akijiachia sehemu ambayo anazungumza kwa kujiamini na kutembelea vitu ambavyo vya thamani ya hali ya juu zaidi, kumbe si chochote si lolote. Popo! Nashukuru nimeenjoy.
Umeenjoy nini? Alafu ndio kuendelea maneno ambayo mtu yashapita na wewe nini?
Yamepita.
Track nimetengeneza juzi kwa naandika verse, ishakufia, ishakuzimikia, we mtoto nikisogea nazidi, naona unanikimbia maisha yangu mtoto ishakukabidhi, nashangaa unaishi kama nje ya zizi.
Hiyo muziki ya kigumu hiyo. Isaya. Isaya. Hiyo ya kigumu haitoi hiyo.
Si unajua kitambo mimi nishakaa nikaanza kusota na babaika, na sijui lini nitafika.
Hiyo haitoi kabisa hiyo.
Vesi hizi nazitunga, niko maskani, maisha yamenishika na babaika, iko
Isaya hiyo ya kigumu hiyo.
Basi nikwambie kitu.
siku nitatoka.
Unajua kuna watu hawana akili. Mimi kuna siku nimeenda mkoa. Sasa jamaa msanii wa hip hop anafanya show, unajua zile. Mikono juu, mikono, kumbe anawanania anawaimbia wote hawana mikono. Alipigwa. Sasa unaambiaje watu mikono juu wakati hata hujawaangalia washabiki wako wakoje?
Wakoje?
Sasa jamaa kwa kibubutu hivi. Mikono juu.
Sasa atanyoshaje mikono yake?
Alipigwa, apiga mitama tu. Kila mtu kazaliwa na bahati yake duniani.
Ya, nafikiria kuna kipindi mimi nataka kulia, we mtoto kitambo mimi nakufukuzia, mchizi kutoka Ulaya amekuja ukamkimbilia, mimi ukaniona bwege nyumbani ukakimbia, nishakupa maisha, njoo kwa wazazi, njoo kaa tulia, ule vitu vya kupanga
Huyu hawezi kutoka awe mganga tu. Kwa sababu uganga mtaji usinga ule, au sio?
Da, muziki ya kigumu mwanangu, muziki ya kigumu
vilivyopikwa vikafikiriwa,
Wewe chola
hiyo.
lakini naona unalia mpenzi, utaki kunipa.
katuni tu. Oya mwanangu Bitozi Ima katoka.
Bima, acha masiala.
Katoka.
We.
Wewe katoka katoa albamu ngapi?
Bima?
Nakwambia katoa nyimbo hizi za Malavidavi, kapata show, kenda Sumbawanga, kenda Mbeya, kenda Lindi, kenda
Mbili.
Subiri.
Mtwara. Kapiga show.
Bima huyu mwenye miguu kama miti ya genge.
Nakwambia ana ndinga sasa.
Acha wewe.
Ah, mimi nanyamaza.
We.
We, yule nani? Au sio gari ile pale?
Mimi nimemwambia ile basi. Mimi Kobe naenda Morogoro miaka 6. Sisimizi na meza dafu sometime.
Hii gari yenyewe hamna hapa.
Haya tulieni.
Hapa kwetu wote hamna hizi gari.
Tulieni.
Hawezi kununua gari wewe kwa nyimbo gani alizoimba?
Bima, Bima.
Albamu 2.
Hawezi.
Eti albamu nyimbo hizi kapiga show. Huyo hapo.
Bima hamna hii gari iliyokuwa inatumia wazee wewe.
Gari yake.
Wazee wenye kasuka.
Huyo hapo. Nyinyi wenyewe mnakubali.
Kasuka.
Mwanangu.
Bima. Umesuka. Bima.
Mwanangu. Wewe umekata kidomodomo. Kuna watu humu wanakuchukia, wana roho mbaya.
Bima. Gari lako.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Ukimwona mtu kanuna ana roho mbaya.
Kasuka.
Unaona?
Bima.
Hiyo inaitwa kwa nini roho ya kwa nini?
Wewe ana kibegi.
Hiyo hapo. Roho ya wai hiyo hapo.
Bima.
Mwanangu, kabla ya yote nimetoka kuachana washikaji, nimeambia washikaji, Ima katoka, katoa nyimbo mbili za Malavidavi, kapiga shooting, nyimbo yake inaonekana TBC 2, TBC 1, kipindi cha sijui nini nini kile.
Iwe Kasuka. Iwe Bima.
Angalia.
Dai bwana, Bima.
Sikia bana, ngoja niwaambie ni washikaji.
Kwanza umenunua shilingi ngapi gari?
Sikia.
Unajua bei kweli?
Hamna mwanangu, hii hapo milioni 28. Ah, inawezekana. Alex usiogope.
Mwanangu milioni 28 elfu kumi ngapi?
Ah, mwanangu sio issue.
Kiwani.
Sikiza mwanangu, mimi mwenyewe na track yangu hapa nataka kutoa kama vipi tapita kuna kona.
Da. Mwanangu.
Una track wala suruali ya
Haina issue bana, kama
Yaani
kitambaa wewe.
Kwanza ushakufia
oya, msikizeni mimi pia hivi hivi
mwanangu.
mtoto kitambo, mimi nakushobokea.
nilikuwa naimba nini nini.
Umenunua gari yani.
Umemwona mchizi katokea, mimi ukanikimbia, kisa
Yeah.
Mwanangu.
Yeah.
katokea Ulaya.
Yeah.
Nyumbani utaki kwa sababu
Magari.
Yeah.
tunapika viazi Ulaya.
Ana panchi,
Yeah.
Nishakutambulisha kwa mama uje ukae upate
ana kiki.
Mwanangu.
Mimi nitatembea chorus humu.
la, lakini utaki. Wewe unaniona mimi mchizi kama lamaa, maisha yangu ishafika, mtoto
Mwanangu hii magari umeipata.
Oya mwanangu, hiyo ndinga
naniliza, machozi
Gari
ndinga.
yanadondoka, moyo unasononeka,
imeongera bwana.
Hongera.
Nyimbo ya mshikaji bwana.
Ah, ngoja mwanangu, gari si mchezo.
B chana chorus.
Yaani kiukweli kabisa gari shilingi ngapi?
Hii hapa mwanangu milioni 28.
Kwa sababu gari sio nywele unazaliwa nazo.
Mimi nimeagiza Japan.
Bwana kaka.
Japan ya.
Kwa Japani wanakujua.
Yeah. Fresh na unatuma kwenye mambo ya maemail hapa home, mimi lazima nirudi Ubaruku, umeelewa?
Ila mwanangu, big up.
Ubaruku mimi ndo home, umeelewa?
Big up mwanangu.
So sisi kudharau, ndio maana nakwambia hivi Alex, Evaristo yuko wapi?
Bwana, yani Yaani, Umelipia yupo.
Evaristo? Amidi.
Kuna wanacheza mpira sasa hivi.
Wakina Masangu wote wapo.
Wote wanacheza wako kijiweni sasa hivi.
Yeah. Eh?
Yaani milioni 20 ngapi?
Okay, oh, Barbara njoo. Njoo Barbara please.
Ah.
Nakuja Barbara. Come on.
Ima, nani yule?
Barbara nani?
Nani? Nani wako yani?
Shemeji yenu.
Eh.
Yeah.
Sasa mwana anakufuatafuata.
No, anakuja.
Mwanangu usikubali kulainika naye kijinga jinga hivyo. Acha kwa nini asije hapa?
Gari tu jana tu.
Anaitwa nani?
Aje hapa.
Babla. Njoo wewe, acha kuita watu maskani wewe.
Ana shida, no. Oya, ngoja niende basi mama.
Ah, Ima.
Wewe au Tumetoka kusifia sasa tunatokana unajua.
Ah, wewe vipi wewe?
Tunakupa rangi afu tunakusifia.
Ah, wewe Babla vipi?
Sikia.
Ah. Babla.
Ngoja.
Wanawake siku zote wapo wastaarabu na wapo wanaozingua. Demu atakuzingua. Aje hapa mwanamke ambaye hataki kuja kwa wanaume.
Barbara nakuja please. No, just one minute please.
Dada.
Wewe dada.
Samani, ngoja dada samani.
No, nani?
Ngoja nikwambie basi.
Huyu mshikaji wetu.
Sikilize basi. Nyinyi wanawake hata mshikaji akifa mnaliaga tu, mnakula wali mnalia muziki. Sisi tunaingia kaburini.
Si mshikaji wetu.
Mtu katoa nyimbo mbili unaanza kujipendekeza wewe. Wewe nani kwani nikujue?
Wewe nenda. Huyu nani?
Mateke kama miti ya genge nikujue nini?
Babla nini?
Sawa wewe tambaa basi.
Nenda bwana.
Gari leo tu.
Wanangu.
Nini kwani?
Wewe unababaika na nani mwanangu? Ndio maana huyo alikuwa anasema wewe mwanangu, wewe ndio maana umeongea. Ah mwanangu wewe, hamna kwenda hapa hapa.
No, wanangu.
Ima kaa Eh, huyu Au kwa sababu anakuona una gari.
Wewe mwanetu tumetoka mbali. Wewe yule anakubabaisha nini?
Una gari?
Nini?
Nani umsogeze?
Wewe unasikiza kichwa kuswawa.
No, baby.
Ushaona gari nyinyi, mmeona gari.
Unaona kiburi
Wewe umeona gari wewe.
Umeona gari.
Unijui,
Umeona gari mimi
Umeona gari.
Unijui, nataka kukujua, umeelewa?
Kaona gari.
Umeelewa?
Kaona gari huyu.
Katoka nyimbo mbili tu unamfuata.
Unijui. Nakuuliza hivi. Au usinishike.
Huyu demu kaua kishenzi.
Nakuuliza usinishike.
Wewe umeona gari.
Wewe niachie.
Umeona gari.
Sasa nakwambia hivi, sina mbabaikia huyu. Unambabakia? Unamwona bora kutoa hizi singo zake mbili, si ndio? Usishike. Si unaona bora? Namtia aibu mbele yenu. Nakwambia, lete funguo.
Ana hela.
Demu kaua.
Lete funguo.
Nani?
Wewe kwanza unamwona kabisa mkubwa.
Nipe funguo Ima.
No.
Nakwambia nipe funguo. Siji.
Ah, Nini?
Tuongelee hapa.
Ingia kwenye gari yako uondoke. Ingia kwenye gari yako.
Lete funguo. Hebu lete funguo Ima.
Please don't do this, please. Come on.
Ima.
Sasa unataka kufungua chumba uende ndani kwake.
Tunakusaidia bila watu.
No, Barbara.
Wako
Wewe unataka kufungua chumba uende ndani kwake.
Hebu niheshimu ndevu.
Anataka kufungua chumba.
Hebu nani? Ima nakwambia hivi, mbele ya rafiki zako, sababu wewe umenifedhesha mbele yako wewe. Nasema hivi nataka funguo. Lete funguo ya gari. Lete funguo ya gari. Unanielewa unielewe, nipe funguo ya gari. Nipe funguo, sitaki kuongea na wewe, nipe funguo. Alafu kana rafiki zako na singo zako mbili. Unaumwa nini? Yaani kutoka singo mbili ndio kunikosesha mimi la. Na kufuata mtoto unakimbia kimbia na gari mdau unakimbia na gari wewe. Mimi kutembea kwa mguu kwa sababu yako wewe.
Baby, come on, calm down.
Yaani kisa mapenzi au kitu gani?
Shuka basi.
Kwani unakimbia na gari muda wote?
Sio nakimbia, usisikie bana mama.
Yaani baba ananungunika mpaka na gari kama imeibiwa, unaniambia niko na mpenzi wangu unakimbia kimbia na gari muda wote. Kisa sitaki Nipe funguo.
Dada, subiri kwanza.
Azimio la Arusha hamna hapo.
Ninapokuja unakuja mara moja. Unakaa unasikiliza rafiki zako pumbavu hajui maisha yanavyokwenda. Nipe funguo. Wewe aingia wapi? Aingia wapi? Anajua gharama ile gari. Anajua gharama ile gari. Ima nipe funguo. Sitaki. Nimekwambia sitaki. Ima nielewe Kiswahili. Wewe usinishike mimi. Wewe si ngombe huwezi kununua gari namna hiyo. Sisi tunakuweka mjini. Ima mimi nakuweka mjini. Unakimbia na gari kama mwizi. Kitu gani? Nipe funguo.
Karagabao, wali umeingia mchana.
Afu kana.
Babra, please, Babra. Unafanya nini Babra?
Gari sio unatoka na mjini. Mimi nakupa gari unakimbia kimbia. Nakuita unatemi pozi. Wewe unajua mimi vizuri.
Babra, please.
Babra, Babra please, Babra please, unajua mimi vizuri.
Ima, gari sio yako.
Babra.
Milioni 28 kwapi? Babla akachukua gari yake.
Bwana.
Gari sio yake.
Yangu. Babra, please.
Milioni 28.
Unajicholesha.
Ima. Babla.
Gari ya kwangu. We, Ima. Na utakuja jua.
Babla. Yake. Babla anaondoka na gari yake. Gari sio yake. Gari sio yake. Gari sio yake.
Wewe unafanya gari mchezo hivi.